Ukitaka kuharibikiwa utaharibikiwa, maanake
Na haujamkosea.
ila nilikuwa nimetamani kweli, mtu akivaa natamani, ila nikaenda kuuliza ina kuvaa kikuku mguuni, ehe, inakuwaje naruhusiwa?
Ulifosi sana ama kwako ilikuwa ni rahisi tu kufanya maamuzi?
Mara kaja kanuna tu mwenyewe hataki kuongelesha, mara nini, bwana sijui kafanyeje, sijui kafanya umeona, ehe, kafanya hivi, mara hiyo pesa yake anakupa tu anakuwekea hapo, anaondoka, yaani hivyo tu.
Mtazamaji wa Kicora Media, karibu katika kipindi cha Mwanamke Imara, kipindi kinachoangazia upambanaji na harakati za mwanamke wakati wa kujitafutia riziki, kuendesha gurudumu la maisha, lakini kuhakikisha familia inazidi kusonga mbele. Leo niko kwake Mama Jojo Saluni, lakini ninakwenda kuzungumza naye Rehema Omari. Yeye ni mjuzi wa masuala ya urembo na ususi. Atatujuza mengi kuhusiana na masuala hayo, lakini zaidi ameanza vipi na changamoto zipi anakumbana nazo haswa. Langu jina Nesta Masangula, ungana nami. Rehema Omari, karibu sana katika kipindi cha Mwanamke Imara. Kwanza kabisa, kwa niaba ya mtazamaji, tunatamani kufahamu mengi kuhusu wewe. Unaweza ukatujuza labda ulianzaje juu ya swala zima la fani yako ya urembo na ususi?
Asante. Ilivyoanza kwenda kujifunza saluni, ila isipokuwa tu mamangu mimi ni msusi mzuri sana. Kwa wakati nipo mdogo, mamangu akisuka nasimama naangalia mpaka anamaliza, ila sema tu hasukagi nywele za rasta, anasuka tu nywele za mkono.
Lakini wewe kwako imekuwa ni hivyo ama ni tofauti?
Sio tofauti sana, ila kuna utofauti. Nasuka nywele za mkono kama mama jinsi anavyosuka kipaji chake, na pia nasuka na rasta.
Na elimu yako ikoje? Yani level elimu yako ikoje?
Mi ni sikuenda mbali sana, nilishia tu darasa la saba. Nikaa nasuka tu kama hivyo, nimeanzia kusuka nyumbani, ila sema tu yaani kile kipaji kiliendelea, maana ilikuwa ni nywele ya mkono na nywele ya rasta, ila sikuenda saluni. Akipita mtu kasuka namwangalia tu, kisha mimi nasuka.
Kwa hiyo ilikuwa ni kujifunza kwa macho, yani kwa vitendo, kwamba unaangalia mtu fulani kafanya na wewe unakwenda kufanya vile vile.
Na tuseme tu yaani ni kipaji tu, maana ilikuwa kama sio kipaji, lazima ningeenda kujifunza.
Sawa, lakini labda tungefahamu nini ambacho kilikupa hamasa zaidi ya kujifunza kutoka kwa mama, lakini mpaka ukaendelea ukaamua kuja saluni sasa uendelee kufanya hiki unachokifanya.
Nahisi tu kwamba ndo fani yangu, maanake nilijaribu kwenda mpaka kujifunza cherehani, ila
Vikagoma.
yaani vikagoma, yaani nawaza tu saluni. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu kazi nyumbani nasuka hivyo hivyo, nikaona tu bora tu niende saluni nikaombe kazi.
Haya, lakini ukiachana na hayo, tangu umeanza kufanya kazi hii, pengine unajiona katika eneo lipi? Wengi husema mimi najiona mbali sana nikiendelea kufanya hiki ninachokifanya, kwa sababu wanasema ukifanya unachokipenda utafurahia, lakini ukipenda unachokifanya utafanikiwa. Wewe ni mtazamo upi hapo unao?
Najiona tu nipo yaani level nzuri, maanake sitegemei kuomba mtu nisaidie sijui na nini, hapana, ndo maana najituma.
Na labda changamoto kubwa ambayo unakumbana nayo hasa ni ipi ambayo pengine ilikufanya mpaka wewe aso upate hasira ya kujitafuta?
Yaani kwanza mi binafsi sipendi niombe kitu ninyimwe, hicho sikipendi, au kukaa kutegemea sijui mtu mpaka akufikirie akupe. Hicho
Unatamani nikitaka kitu fulani basi nikipate kwa wakati.
nikipate pia nitoe pesa yangu mwenyewe na kulingana na majukumu niliyokuwa nayo, kwa yaani sipendi kabisa kutegemea hela ya kuomba.
Labda nitamani kujua changamoto ambazo unakutana nazo kila wakati ama kila mara kwenye kazi yako.
Changamoto ni nyingi, anaweza akaja mteja mkali, mara sitaki kuhudumiwa na wewe, mara kwa sijui umenisuka vibaya, mara sijui nini, umeona? Yaani anakutia mwenyewe mpaka hasira, unatamani hata umwache, lakini ndio hivyo mteja. Ndio hivyo ni mteja, inabidi tu umfanyie huduma yake, tayari mwenyewe akipenda nimependa sijui na nini. Na changamoto zingine tena za mabosi, ndio tena mabosi.
Nilikuwa nataka kufahamu pia umefanya kazi kwenye saluni tofauti tofauti na zote umekuwa ukiajiliwa, lakini sasa natamani kufahamu ni changamoto zipi umekuwa umekumbana nazo sana huko.
Kwa mabosi huwa kidogo wanakuwa wana zile treatment ambazo kidogo sio rafiki kwa wafanyakazi wao. Vipi kuhusu wewe?
Ni kweli nimefanya naona tofauti tofauti, hii ni saluni ya tatu. Saluni ya kwanza nilifanya kwanza, kama hakuna wateja, bosi hataki ukae, atakutafuta tu kazi kengine, fanya hivi fanya hivi, utafanya. Ila sasa changamoto nyingine kwenye mshahara, ikaribia ile siku ya mshahara ile, labda tarehe zimekaribia, bosi ananuna, kwa hiyo inabidi tena yani mpaka kuja kukupa hiyo hela yako, umefanya kazi yani kaisha nuna, lakini unavumilia, anakupa pesa yako. Haya, umetoka hapo umeachana nao, yani kulingana na hutaki kukwazana na mtu, kama tu bora uache. Umeenda saluni nyingine, bosi tena hivyo hivyo, yani kikubwa ni kwenye mshahara. Ukishakaribia tu bosi lazima akufanyie visa, mara kaja kanuna tu mwenyewe hataki kuongelesha, mara nini kageukia umeona, ehe, kafanya hivi, mara hiyo pesa yake anakupa tu anakuwekea hapo, anaondoka, yani hivyo tu.
Na haujamkosea.
Ah, yani hujamkosea yani mimi hata nashindwa kuelewa.
Labda kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho ukasema, ah, ifikia hatua hii, kama nimelipita hili basi siwezi kukata tamaa kabisa?
Yaani matukio ni mengi, ila kikubwa ni hicho. Ujue unapofanya kazi kwa mtu, unafanya kazi kwa ugumu, inatakiwa ile tarehe ikifika upewe pesa yako na ufanye majukumu yako. Sasa inafikia hatua tarehe ile inakaribia, unaanza kuona visa mara hivi mara hivi, hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Ah, ni vingi sana. Cha kwanza, ukiumwa bosi hataki, yaani hataki ukae nyumbani, uje tu kazini mara afu yani afu unajikuta uko katika wakati mgumu, labda unaumwa, bosi mara hivi eh.
Una familia
Ndio, na
na umeolewa,
niliolewa huko nyuma.
Una watoto?
Watatu.
Unawezaje sasa kumudu majukumu ya nyumbani na ya kazini, yaani familia yako ipate muda na wewe uihudumie, lakini pia uwepo kazini muda wote?
Ah, na watoto watatu, ila sasa hivi niko nyumbani, kuna watu wengine, kwa hiyo mimi natoka ile asubuhi, najua naweka mambo sawa, unaachia hela, kuna kuja kazini, kwa hapo nakuja kukutana saa 2.
Hakuna ugumu wowote unaouona katika kufanya majukumu yako, kwa sababu utatakiwa majukumu ya watoto uangalie, lakini pia na huku kazini uwe makini napo.
Hapo kuna ugumu, kuna ugumu, inatakiwa mtoto aangaliwe na mama na nini. Sasa unatoka ile asubuhi unakuja huko, unarudi saa 2 nyumbani, unatakiwa ufue, labda umwangalie mtoto umeshaoga sijui nani sijui hivi na hivi eh. Mara unasikia kesi kwamba huyu hajashinda hapa leo, kashinda huko, lakini kama mama yuko pale nyumbani, mtoto hawezi akaenda kushinda mbali. Kwa hiyo inabidi unamuonya, kesho sijui na hivi na hivi. Akishasema mama hapa akasema, basi kesho anakuwa yuko makini. Kwa hiyo hapo ni changamoto. Na watoto watatu au watoto watatu niseme wana baba afu hawana baba. Kwa hiyo kila kitu nitakiwa nikifanye mimi, waumwe mimi ndo nijue, nguo nini nini, natakiwa nijue. Kwa hiyo imenipa mimi ujasiri wa kutafuta kazi, simtegemee mtu, ili niangalie familia yangu nijue itafika wapi. Kuna wanaokua inabidi wawe yani kikubwa tu natengenezea hata mazingira mazuri.
Sasa kitu gani ama jambo gani linakukera sana pale ambapo unakutana na mteja kwenye ofisi yako? Yaani mteja ili akukere anafanya kitu gani?
Mteja ile akukere anaweza akaja tu mwenyewe, labda unamhudumia staki sijui na nini, unamweka hivi, mimi anageukia mara hivi mara hivi, lazima hapo usikie hasira, mara umeniumiza, mara sijui nini, mara unanisumbua. Mteja anaweza akakwambia unanisumbua, kumbe unamweka sawa, ehe, ili umhudumie vizuri, atoke amependeza, anakwambia unanisumbua sijui nani. Unaweza ukamshauri kitu, bwana, mimi nifanyie hivyo hivyo, baadaye unakuja kumfanyia kija kuwa kibaya na kulaumu, kanifanyia kazi mbaya sijui nani, lakini hapo umemshauri mwenyewe.
Mtaani kuna mabinti wengi na kuna wanawake wengi ambao pengine wanapitia situation kama yako, waliolewa wakaachika, wameachwa na watoto pengine na pengine hawajapata nguvu ama hawajapata mawazo ya kujitegemea wao kama wao, kujitafuta wao kama wao kupitia vipaji na shughuli tofauti tofauti. Maoni yako kwao?
Mi nawashauri tu wapambane, watafute kazi, wasitegemee pesa ya kuomba, na wakifanya kazi wanapunguza Zile tabia za mtaani mbaya mbaya, mara kufanya hivi, mara huyu, mara huyu, matukio yanakuwa mabaya sana mtaani, mara huyu unashamiri kwa sababu tu ya kutokufanya kazi. Lakini ukiwa unafanya kazi yako na uhakika, mimi tarehe fulani napokea pesa, mvulana anaweza akakusumbua.
Tunakimbia kusumbuliwa.
Kusumbuliwa mara sijui, hawezi akakupa pesa yake mpaka uende ukaonane naye. Kwa hiyo ile pesa ikiisha, ukimwomba tena pesa hakupi mpaka tena uende. Kwa hiyo mimi naona kama ni
Rehema, umesema kwamba unafanya kazi ya ususi na urembo kwa sababu ni kipaji ambacho umerithi kutoka kwa mama na ni fani ambayo pia unaipenda. Umejaribu cherehani, umejaribu vitu vingine, lakini kwenye swala la saluni kwako limekuwa ndo zuri zaidi. Laiti kama ungekosa kazi ya saluni, ungefanya kazi gani nyingine?
Ningekosa kazi ya saluni, maanake kabla ya kufika saluni nimepitia huko. Kwa hiyo naamini mimi ni mpishi mzuri sana.
Ni mpishi mzuri. Kwa hiyo kwenye masuala ya jikoni kidogo uko vizuri.
Napika na kama hivyo, yani kubalance, nilibalance, nilikuwa natoka saluni nafika nyumbani saa 7 usiku, naamka nachoma vitumbua, nampa mkaka anaenda kututembezea. Kwa hiyo hata kama nikikosa huku naweza kufanya hata kazi zingine.
Na unawaambiaje mabinti ambao wamekaa nyumbani, wako mtaani, hawana kazi na wanachagua kazi, wanasubiri labda wapate kile ambacho wanatamani kukipata? Mwingine anakwambia mimi labda mimi napenda sana kitu fulani, lakini kile kitu kukipata kwa wakati huo inakuwa ni ngumu. Afanye kitu chochote ama asalie hapo akisubiria kile ambacho anakitaka?
Mi nashauri tu wasichague kazi, hicho ndio kikubwa, na wafanye kazi pia, wasichague kazi na wasitegemee mtu. Kazi zipo nyingi, kuna mantilie, kuna kukaa barabarani unachoma hata vitumbua, yaani kazi zipo nyingi tu. Kwa hiyo ninachowasihi wafanye kazi pia, wasichague kazi, waseme hii kazi ni mbaya, sijui nitaonekanaje, sijui na nini. Unaona kama hii kazi ya saluni, mtu nafanya kazi saluni na kuchukulia kama malaya, wakuchukulia kama muhuni, sijui hivi. Kwa hiyo yaani katika kufanya kazi nilikutana na mtu mmoja akaniambia unafanya kazi wapi? Saluni. Mbona umevaa hivyo? Nikamwambia eh. Kwa hiyo kaa saluni ukifika unafanyaje? Nikamwambia mimi nilikuwa nimejifunika nimeshusha. Nikamwambia nikifika saluni nafunua uso unaonekana, nafanya kazi. Eh,
Wewe ilikuwa haikukati,
hapana.
ulikuwa unaichukulia tu kawaida?
Kawaida. Manake kwanza hivi ni mavazi tu, kama mwingine kavaa gauni, suruali na nini. Kwa hiyo kilichozidi kwangu labda kuongeza tu hizi labda ya juu. Lakini mtu mwingine anakwambia sasa unafanyaje kazi hivyo? Alafu ni wachache sana wanaofanya hivyo, alafu sisi tumewachukulia hivi kwamba ni wahuni nini nini nini. Kwa hiyo yaani kiufupi tu kazi za saluni wakati mwingine waga zinadharaulika, mtu anaona kama ni muoni sijui nini sijui nini.
Kuona wa kipato cha chini pia na vitu vingine kama hivyo.
Yaani tu sijui anakuchukulieje, lakini ni kazi, yaani kikubwa upate tu ile pesa ikukizi, japo hata isikizi sana, ila ipunguze.
Kwa kawaida ama kwa watu wengi wanafahamu, lakini hata mimi pia ninavyofahamu, ninaposikia watu wengi wanazungumza kwamba eneo la saluni bwana, ni eneo ambalo ni huwa linatumika kama kijiwe cha watu wengi sana kupiga soga na umbea na vitu vingine, kwamba ukifika saluni ndio mahali ambapo unaweza ukapata umbea wa kila mahali, na ukitoka kama ni mteja unaanza kuongelewa, ukiingia unanyamaziwa. Mtazamo huu ama jambo hilo likoje kwa upande wako, lina ukweli wowote?
Siwezi kukataa au kukubali, ila hivyo hiyo ndio jinsi ilivyo. Kwenye mkusanyiko wa watu lazima kuongelewe mambo mengi, sio saluni tu, hata msibani, shughulini, kwenye ule mkusanyiko wa watu lazima watu waongee, wanamwongelea mtu, wanaongea hivi, wanaongea hivi, yani iko hivyo. Na hapa ni kwenye mkusanyiko wa watu, kwa hiyo wakizidi watu wanne watano, lazima waongee, bwana, jana palikuwa hivi, palikuwa hivi, tumeenda hivi, tumeenda hivi, wanamwongelea mtu hivi hivi hivi. Na wakitoka tena yule mtu aliofikisha ule ujumbe anaweza pia akautoa. Hiyo mimi nadhani ipo hivyo.
Kwa hiyo ukija saluni lazima ujipange,
Ukija saluni lazima ujipange, ila kama unasema mimi naenda saluni nafuata ya kwangu, basi unafanya tu kisha unaondoka. Kuna wengine wanakuja wazungumze, ila kuna wengine wanakuja wanazungumza, ukiona ndo mashoga ni lazima waongee, kuna hivi kuna hivi, wanapeana habari mbalimbali, lakini zote zinakuwa sio za ukweli.
na wengine wanakuja kukutania saluni, yani ametoka huko pale ndo kijiwe cha kwenda kukutania, kwamba ndo sehemu ambayo tunakwenda kama ni umbea, kama ni Pangana na watu wengi wanasema kwamba saluni ni eneo ambalo hata mabinti hawafai kushinda kwa sababu huenda wanaweza wakaharibikiwa.
Eh. Kila Hilo swala la kuharibikiwa.
Ni kutokana na mtazamo, hata wewe umezungumza kwamba saluni ni sehemu ya watu ambao kidogo wanaonekana kama tabia zao si rafiki, lakini pia mtazamo wa jamii kwamba saluni tunakwenda kwa ajili ya kupiga umbea, kwenda kupiga soga na vitu vingine, na vikao vingine vingine vinakaliwa humo humo. Hili nalo limekaaje?
Ni kweli ulivyosema kwamba wasichana tuseme wakija sijui nani ndio mwanzo wa kuharibikiwa, ni kweli. Ukitaka kuharibikiwa utaharibikiwa, maanake ukisikia vile labda yani story kwanza zinakuwa tofauti tofauti, bwana sijui kafanyeje, sijui kafanyeje, kwa hiyo kama umekaa hapo lazima unaweza ukaiga, unaweza ukafuata kama hivyo, utabaki umeharibikiwa, ndio tayari unakuwa umeenda hivyo.
Ndio tayari.
Lakini ukisema yaani ukiwa unasikiza tu kisha unayaacha, mi naamini huwezi ukaharibikiwa. Lakini ukisikiza afu ukasema uyafanyie kazi, maana kuna kusikia na kuacha na kusikia, unasema ngoja mimi nilifanyie hapa kazi, ukalifanyia kazi ndio unaenda huko unaharibikiwa. Lakini ukisema yapuuzie, basi unaangalia tu mbele.
Kwa sababu ya mtazamo huo wa jamii, natamani kufahamu kwako wewe ilikuwa ngumu kiasi gani ama ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kujiunga na masuala ya urembo, masuala ya ususi, lakini kwenye upande wa saluni ikizingatiwa kwamba tunajua kwamba saluni bwana ndio sehemu ambayo watoto wa kike wengi wanaharibikiwa, saluni bwana ndio sehemu ambayo wanawake wengi wanaharibikiwa. Kwako wewe mtazamo wa watu ulikuwaje? Ulifosi sana ama kwako ilikuwa ni rahisi tu kufanya maamuzi?
Kwangu mimi nasema naweza nikasema kwamba ilikuwa ni rahisi kufanya maamuzi kwa sababu ya kitu kimoja. Ehe, maanake ni kazi. Sema naenda kazini kufanya kazi, unajua kabisa huyu mtu anaenda kazini kufanya kazi. Ehe, na ukitoka kurudi nyumbani unajua ametoka kazini. Asubuhi ukiamka ukaenda kazini, anajua huyu hapa katoka kaenda kazini. Kwa hiyo inakuwa sio ngumu sana. Ila sasa kulingana na narudi humomo kwamba saluni ni sehemu ya nini nini, unaweza ukajifunza kitu. Nataka niongee kitu kimoja. Niliuliza swali, nilitoka hapa nikafika nyumbani nikauliza swali, hivi kuvaa kikuku mguuni, ehe, inakuwaje naruhusiwa? Ila nilikuwa nimetamani kweli, mtu akivaa natamani, ila nikaenda kuuliza inaruhusiwa, nikaambiwa ah, umeshaga tabia zako za saluni eh? Umeshaga tabia zako eh? Nikakaguliwa, nikamwambia sijavaa, nimeulizwa. Hiyo ikaisha, nitamani kweli kutoboa hapa juu sikioni hapa
Uongeze vitobo vya sikio.
niongeze, na nilitoboa kweli. Sasa nilipo umeshaga tabia zako za saluni za ushangingi. Kwa hiyo ipo hivyo napelekea kabisa, ukifanya kazi saluni ni ya ushangingi. Ila nilitoboa, nilipenda mwenyewe, sikumwiga mtu. Nilipenda kabla hata sijafanya kazi saluni, lakini nilipofanya kazi saluni ndo nikatoboa, ila ikaonekana nimeiga mashangingi hapa saluni. Ehe, watu umeshaiga sasa ushangingi wako wa saluni sijui na nini. Kwa hiyo yani ipo hivyo tu, ikabidi tu nitoe. Nikatoa ili tu tusije ushangingi yasiwe mengi, ikabidi tu nitoe.
Mambo yasiende kombo,
Kwa hiyo nipo hivyo, ukifanya kazi saluni kama jambo kama hilo, umeshaga tabia zako za ushangingi.
tatizo hilo.
Ehe, tatizo yani inaonekana yani hivyo ndo inavyoonekana, ndo jinsi inavyozungumziwa na ndo ni kweli. Yani ni kweli kabisa. Saluni kuna mambo mengi sana yanaongelewa na ushangingi pia ukiwemo. Amekuja mtu labda kavaa hivi, umetamani la wewe lazima utaiga upende ushangingi, maana mwenzako anatoka na wewe utaiga, si anaongelewa hapa hapa. Kwa hiyo ukiiga ni ushangingi pia, mimi sikatai. Na ndio maana nikaambia umeshaga tabia zako za ushangingi, vua sijui nani toa eh.
Mtazamaji, wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Maswala bwana yanayozungumziwa kwenye upande wa saluni yapo na yanafanyika, lakini Rehema Omari anakuambia ukitaka kuharibikiwa utaharibikiwa, ila ukitaka kuwa salama utakuwa salama, pamoja na kazi anayoifanya, wala huwezi kumdhania kwa namna anavyojistiri na kwa namna anavyojiweka. Ni tofauti kabisa na mabinti wengine, lakini hii ndo kazi inampatia ugari mjini, na kama akikosa hii atauza vitumbua, atafanya cherehani na ni mpishi mzuri, hivyo hawezi kushindwa hata kufungua mgawa. Binti mwanamke, usichague kazi. Hii ni Mwanamke Imara ya Kikora Media. Mimi ni Nesta Masangula, tukutane tena wakati mwingine.